AM Online TV.
Akizindua mradi wa shule mpya ya msingi Itonga iliyopo Bungu A, MZAVA ameupongeza uongozi wa wilaya ya Kibiti kwa usimamizi mzuri wa utekelezaji wa mradi huo, kwani ni imani yake sasa wanafunzi wanakwenda kupunguza adha ya kutembea umbali mrefu kufuata elimu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja hapa kuangalia ujenzi huu. Awali tulipokea taarifa, lakini pia tukakagua miundombinu yenyewe, lakini pia tulipata fursa ya kupitia nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji wa mradi huu, namna matumizi ya fedha yalivyofanyika, lakini pia taratibu mbalimbali zilizofuatwa kuelekea utekelezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utayari wake wa kuleta fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu hii ili watoto waingie madarasani, lakini pia walimu wawe na mazingira rafiki na mazuri sana ya kufundishia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona na Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri na tutazindua shule hii. Tumeona ule mradi wa lishe, namna ambavyo tunatakiwa kula vizuri ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na ujenzi wa afya imara. Na pale tulielekezana tunataka watu wataalamu wa lishe watoke ofisini waende wakazungumze na wananchi, waeleze utaratibu mzuri wa ulaji.
Miradi mingine iliyozinduliwa ni mradi wa barabara ya TARURA, mradi wa majengo ya hospitali ya wilaya, mradi wa maji Ruwasa pamoja na mradi wa hoteli ya Top 5, ikiwa ni sehemu ya kutambua uwekezaji unaotekelezwa na sekta binafsi katika kuinua uchumi wa nchi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mkataba ulisainiwa tarehe 2 mwezi wa 8 kwa gharama ya ujenzi wa shilingi milioni 494 418 978. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 16 mwezi wa 8 2022 na utarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 2 2023. Mkandarasi alipewa muda nyongeza na kukamilisha mradi tarehe 15 mwezi wa 6 2023.
Shukuru kiongozi wa Mwenge amezindua hii hoteli yetu kwa ajili ya wageni na vile vile ameridhika na uwekezaji uliopo katika wilaya hii ya Kibiti pamoja na kukagua vyumba vyote na pia ameridhika. Kwa kweli tunamshukuru kwa kuweza kuzindua hoteli yetu.
Kwa mfano kama mamba, yeye ni mnyama ambaye anakaa ndani ya maji bila kutoka nje dakika 60. Kwa hiyo tunawafundisha tabia za mamba. Kwa hiyo wanapofika kwenye mito wawe na tahadhari, wasiwe moja kwa moja wasiwe wanaingia kwenye maji bila kuwa na tahadhari kubwa.
Baadhi ya wananchi wakaeleza matumaini yao baada ya kuzinduliwa kwa miradi hiyo, huku wakiishukuru serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Nashukuru kwa kupata maji, tabu tulikuwa tunayoipata. Tunaenda usiku saa 10 kisimani, maji tunakuja kupata saa 2 asubuhi. Lakini tunamshukuru Mama Samia.
Swala hili la kuwepo hospitali ya wilaya katika eneo hili imekuwa ni faraja kubwa sana kwetu, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunalazimika kwenda sehemu moja inaitwa Songa, ambao kule gharama zake ni kubwa zaidi.
AM Online TV.